يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان،
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-Qur'ana shifaa'an lima fis sudur wa ja'ala al-'asala shifaa'an min kulli da' wa ja'ala at-tamra shifaa'an min al-adwa. Thumma afdalu salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibillahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama rehma na amani ziwe juu yake. Katika vipindi vilivyopita au vilivyotangulia tulieleza adabu, nyakati na masharti ya mtu kujibiwa maombi yake ambayo ataelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa vitu ambavyo sisi Waislamu tunapaswa kuwa makini navyo ni kutoamini baadhi ya Qur'ani na kuiamini baadhi ya Qur'ani, kwa sababu Waislamu wengi kwa sasa tumekuwa ni wale yu'minuna biba'd wa yakfuruna biba'd, tunaamini baadhi na tunakufuru baadhi, na hii ni kwa sababu tunashindwa kutambua tariq ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alifuata, kwa sababu tuna imani kwamba hata enzi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama maswahaba waliumwa na bila shaka walimshtakia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mpaka hadi inafikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kwamba Al-Qur'an huwa dawa, Qur'ani ndio dawa. Kwa hiyo haya ni maneno mazito ambayo anapaswa Muislamu yeyote kuyazingatia. Haya ni maneno mazito ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwetu sisi Waislamu, kutufunza ni namna gani tunatakiwa kuichukulia na kuitilia manani Qur'ani tukufu. Kwa hiyo hakuna ugonjwa wowote unaojua ulimwenguni isipokuwa dawa yake ipo katika Qur'ani, ima sisi tunaifahamu au hatuifahamu, lakini ipo. Kwa hiyo kila ugonjwa una dawa isipokuwa ugonjwa tu wa mauti. Ugonjwa wa mauti hauna dawa. Hiyo ni kadari ya Allah subhana wa ta'ala kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo hiyo haina dawa. Sasa tunakuja katika mwendelezo na maelezo muhimu kuhusiana na kujitibu. Leo nitaelezea tu namna ya kujitibu kupitia Suratul Fatiha. Hii sura inatibu maradhi yote ambayo unajua yapo katika mwili wako. Sasa namna ya kuitumia ni ikoje? Namna yake ni hivi: unaisomea au unayasomea maji sura hii kuanzia alhamdulillahi mpaka hadi mwisho mara 7. Yaani unasoma alhamdulillahi rabbil alamin mpaka hadi mwisho waladhdallin kwenye maji mara 7. Kisha baada ya kusomea maji mara 7, basi inatakiwa kifungua kinywa chako, breakfast yako iwe ni yale maji, au yule mgonjwa yote ambaye utamfanyia kitendo hichi cha kumtibu. Hakika kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ponyo na atakupa shifa kupitia Qur'ani tukufu. Na leo tumeanza tu na Suratul Fatiha. Kwa hiyo unaisoma mara 7 kwenye maji, kisha kila siku Unafungua kinywa nacho na hayo maji. Kila siku utafungua kinywa kwa hayo maji, na Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi atakuponya na utakuwa katika siha ambayo ulikuwa unaitarajia. Kikubwa tu ni umwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio mponyaji. Na kusema hivi haina maana kwamba mimi nakataza watu kwenda mahospitali. Watu waende mahospitali, lakini tujue kwamba Qur'ani ndio tiba ya kila ugonjwa. Qur'ani ni tiba ya kila ugonjwa, na mimi nimekupa tu mwanzo wa maelezo ya kujitibu ugonjwa wowote kupitia Suratul Fatiha, ni kuisoma kwa namna ambayo nimeshasema hapo. Kisha kila siku iwe ni asubuhi kama utakuwa haujafunga, ama kwa wale ambao wanafunga na wana magonjwa ambao wanataka kujitibu nayo, basi pale ukitaka kufuturu anza na hayo maji. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa afya njema insha Allah.
تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن.
Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن.